Unajua Yesu alisulubishwa kwa msalaba?
Kiaje?
Alisulubishwa juu ya dhambi zetu.
Ati dhambi zetu?
Mm.
Yule mwenye alidungwa mavisu kwa tumbo ama?
Hakudungwa visu.
Oh.
Alidungwa misumari.
Si nilikuanga leo wakati tulikuwa tumdunga vizumari. Si hadi huku nionanga huko be.
Ati ulikuwa?
Nilikuwa si ndio tulikuwa tunamdunga mavizumari bana.
Na sio kitu ilikuwanga kitambo sana, sikuwa nimezaliwa. Ni ya kitambo.
Ujue mimi bebu nilikuanga huko kitambo.
Ulipatikananga aje huko?
Yeah? Kwani ujuange mimi nakaa ghost?
Babe, unakuanga ghost?
Mi sometimes ni ghost. Sasa tuko na yeye, sasa siko na yeye, niko Mombasa.
Unadanganya.
Ukweli, mimi nakwambia ukweli.
Ghost?
Mimi ni ghost saa zingine.
Tangu lini?
Oh, leo ndo utagundua basi tangu lini nakuanga ghost. Utaniona kwako leo ama saa zingine utaniona huko.
Hey. Sure.
Ukweli.
Mm.
Lakini unajua nini?
Mm.
Time Jesus alisulubishwa kwa msalaba, akadungwa msumari. Unaona ni kwa nini? Na nowadays unaona watu wakifanya dhambi. Wewe huoni madem siku hizi wanafanyanga dhambi na maboys?
Dhambi gani hiyo?
Unaona siku hizi mademu wanasulubishwanga makejani.
Aje?
Wanasulubishwanga makejani. Siku hizi si ati ni ile kudunga mamisumari. Siku hizi ni kudungwa tu mamimba. Kwani babe, siku hizi kwani uko Kenya gani wewe?
Ati wanasulubisha wanadungwa mimba?
Siku hizi ni kusurubishwa makejani kwa kitanda, wanalalishwa, wanadungwa mamimba tu. Si ile misumari sasa ilikuwa Jesus yenye alidungwa.
We?
Be, hii ni Kenya tuko. Kwani ujuangi Kenya?
Hapana.
Nakwambia Kenya kuna maneno, si ati ni nini. Yeah?
Mhm.
Oh, angalia basi ghost vile inaenda. Mimi sasa nataka kufika wapi sasa? Pwani huko sasa hii, nyanchani huko.
Fanya nini?
Si mimi ni ghost, babe. Ulipenda ghost. Na lazima utanipenda hadi kifo. Ujuangi? Aya, la.